Isaiah 59 verse 1 to 3. Hii yangu ni ya Kimombo, lakini hapa sisi wote
ni Wamombo.
Wamombo. Amen. Lakini nitajaribu kwa lugha zote sasa. Nasoma kwa Kizungu, alafu ndio nitasomea kwa Kiswahili. Eh? Wewe pia uko na Kimombo? Hauna ile ya simu? Niko na verse mbili. The same same book, Isaiah 59 verse 1 to 3, and the same same book, Isaiah 60 verse 1 to 3. Na yote ni mambo mzito. Pata nasema mambo mazito yote.
Ni powerful.
Behold, the Lord's hand is not shortened, and it cannot save, or his ear dull, that it can't hear. But your iniquities have made a separation between you and your God. Your iniquities, amen, has made a separation between you and God. And your sins have hid his face from you, so that he does not hear. Verse 3 says, For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquities. And is not shortened. Hakina Kiswahili? Pata mtandao haina Kiswahili yako?
Niko nayo. Wacha ifunguliwe. Kitabu ni cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza, Kiswahili. Biblia inasema hivi. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka.
Hata usiweze kuokoa.
Hata usiweze kuokoa.
Wala sikio lake sio nzito.
Wala sikio lake sio mzito.
Hata lisiweze kukusikia.
Hata lisiweze kukusikia.
Yes.
Hiyo inamaanisha nini? Tazama, mkono wa Bwana si mfupi na usiweze kufanya nini? Kuokoa. Wala sikio lake si mzito. Chapter 2, Pastor. But your iniquities.
Mstari wa pili nasema, lakini maovu yenu.
Lakini maovu yenu
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
Ya?
Yamewafarakanisha, yamewatenganisha. Yamewatenganisha.
Kiswahili. But your iniquities, your character, your behavior, tabia zimefanya, zimewatenganisha na Mungu. Napendaga Kizungu sana. Your iniquities have made a separation between you and your God.
Maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu.
Maovu, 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 maovu.
Nimerudia mara ngapi? Maovu. Maovu. Tabia. Characters. Behavior has made a separation between you and your God. What are these characters? Haya maovu na aina gani? Ni maovu ya aina gani? Ni maovu ya aina gani that has made this separation between you and your God? Hebu angalia mienendo zako tu zimefanya Mungu, zimekutenganisha wewe na Mungu. Mienendo, tabia yako, maovu yako. Hebu nione namba 3 nasemaje? For your hands are defiled with blood, and your finger with iniquities, with your iniquity. Your lips have spoken lies. Your lips, mdomo. Kiswahili, pastor.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu.
Pole tu, pole tu. Kwa maana mikono yenu imefanya nini?
Imetiwa unajisi kwa damu.
Dolphin, unajisi ni nini?
Uovu.
Mikono. Mikono. Ni mikono inaweza fanya kiaje? Kiaje mikono. Kumbe mikono pia ni balaa. Eh? Mikono. Joseph, mikono. Tunadhani kumbe mikono pia inaweza fanya maovu.
Makubwa.
Mikono, just hands. Every single part of your body, it has its own functions.
Yes.
Pasipo wewe kujua. How? How? Aha. Pastor, twende sasa. Ya mikono umemaliza,
Na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Vidole.
Vidole.
Na midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Na midomo yenu imenena uongo. Midomo sasa hapo. Midomo. Nikisoma, nikiwa high school, I think high school or primary. Ulimi ni kitu kidogo sana. Ulimi. Ulimi. A tongue is a very small, but inaweza fanya mambo makubwa sana. For your hands are filled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue mutters wickedness.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Yes. Yes.
Midomo yenu imenena uongo, na ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Midomo yenu imenena uongo na ndimi zenu zimenena Ubaya.
ubaya.
Sasa, uongo na ubaya. Isaiah 60 verse 1 to 3. After you have passed all this, after you have passed all these things you have read in verse chapter 59 verse 1 to 3, now we want to go to 60 verse 1 to 3 also. Verse 1 says, "Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has arisen upon you. For behold, darkness shall cover the earth. Behold, darkness shall cover the world, and thick darkness the people. But the Lord will arise upon you, and his glory will be Sin upon you. Number 3. And nations shall come to your light, and kings to the brightness of your rising. 60 verse 1.
Inuka, inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja.
Imekuja. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako.
Bwana Yesu asifiwe. After you have passed all through in 59, after mdomo yako imeshafanya yenye imefanya, now imekuja verse 60 verse 1 nasema arise and shine. Arise, shine, for your light has come.
And shine.
Your light, utukufu wako
Umekuja.
umeyatenda yote. Sasa imesema inuka. And the glory of the Lord is risen upon you. 2. For behold, darkness shall cover the earth. Behold, the darkness shall. Number 3 says, the nations shall come to your light, and the kings to the brightness of your rising.
Mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kuzuka kwako.
Bwana vile umejifanya mtu wa maana sana hapa sasa. Uone vile umejifanya mtu wa maana sana, mtu wa mataifa. Mataifa ni nini sasa? Mataifa. Watu sasa. Watu kukimbilia sasa wewe. Juu wameona nini? Mwangaza wako umeonekana. Yale yenye ulipitia pale umeachana na sasa umekuwa kiumbe ki. Sasa utukufu wako unaonekana. Sasa watu wanakukimbilia sasa. Bila kuwapoteza, mimi naona pastor, let us stop there.
Mpigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu. Piga makofi mazuri. Kuna watu naanza kuwapenda sana hapa, wanahubiri vizuri sana na ninafurahi kabisa. Bwana asifiwe sana. And this is my prayer ya kwamba watu washike hiyo, washike hiyo, because this church ni kanisa ya kukuza watu. This church you will never be comfortable kukaa tu. You need to grow. Bwana asifiwe sana. You need to do what? To grow. We want you to become a minister and help grow the kingdom of God. Ameanza vizuri sana na amemaliza vizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Na injili hiyo iko complete. Isaiah 59. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Kwa hivyo, in other words, mkono wa Bwana ukipunguka juu ya maisha yako, there is a problem. Hiyo ndio maana yake. Umenipata sasa? Anasema tazama mkono wa Bwana haukupunguka na sikio lake halikukuwa mzito kuweza kiwango kwamba lisikusikie imekuwa mzito. Amesema hapana. Bwana asifiwe sana. Sasa sikio lake likikuwa nzito kwako, it means you have a problem. Sikio lake likikuwa nzito, haisikii ile vitu naomba visikiki kwa Mungu, you have a problem. Ni kama tu kwa familia, wewe uko na mtoto kumbafu, mtukutu, akusikii. Sasa hata akikuja kwako anaomba, "Daddy, nisaidie shilingi 100 niende nikanunue soda," utampatia?
Hata utakuwa na time ya kusikiza vitu kama hiyo kweli? Si wewe unaenda kwa yule ambaye anakusikiza, yule ambaye anakuheshimu, ukisema hi, anasema dadu, umesema tunaenda left, mnafuatana, tunaenda right. Si utaenda kupatia huyo, sababu anakuheshimu na kukutii. Lakini asiyekuheshimu, hata akikuja analia namna gani, unaona hiyo ni machozi ya mamba tu. Hii ni kujifanya na ni upumbavu. You cannot assist such a person. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anasema mkono wake haujapunguka kutufikia na kutuinua kiwango, wala sikio lake halijawa nzito kiwango kwamba lisisikie maombi tunayoyaomba mahali hapo. Na ameteremka vizuri sana na amesema sababu. Bwana asifiwe sana. Na sababu zimetandazwa mstari wa pili. Maovu yenu, dhambi zenu zimeficha uso wa Mungu. Kuna kitu inafanya Mungu anajificha, inaitwa maovu yenu na dhambi zenu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu inafanya uso wa Mungu inafanya nini? Inajificha. Hii kitu inaitwa dhambi zenu. Hii kitu inaitwa maovu yenu. Dhambi zenu na maovu yenu yameufarakisha, yameficha uso wa Mungu, na yamefanya sikio la Mungu kuingia na mawe, asisikie vitu naomba. Mawe imeingia. Kumbe dhambi zako na uovu wako inaweza fanya masikio ya Mungu kuziba. Na amesema kitu ya ajabu sana. Hii iko na maana na inaweza tenda dhambi. Hata mguu inaweza ikakupeleka kwa dhambi. Mikono inaweza shika hata pesa mbaya. Midomo inaweza ongea vitu kumbafu. Na macho inaweza angalia vitu havitakikani kuangalia. Na hata masikio isikasikia vitu ambavyo ni sienzi. Yaani kila sehemu ya mwili wako usipoichunga inaweza ikaleta dhambi kwa mwili, ikatia mwili yako unajisi. Macho tu peke yake inaona tu, inakatalia mahali, inatia mwili yote unajisi. Mkono tu mahali imeenda kugusa tu pa, ikatia mwili yote unajisi. Mdomo wako tu, maneno ambayo imetoka pale mazito, yakautia mwili wako wote unajisi. Na hiyo ikafanya mkono wa Mungu ukawa mfupi juu yako, na ikafanya sikio la Mungu likawa nzito juu yako, asikusikize tena. Bwana asifiwe sana. Lakini amemaliza vizuri sana. Hey, you know, the Bible is very good when you understand how to go about it. Number one, it gives you the guidelines on how to go about. And then it also gives you the solution on how to solve these problems. Sasa chapter number 60 is solving this problem. Anasema basi kwa vile umejua ya kwamba maovu yako, umejua ya kwamba mikono yako, umejua ya kwamba shida zako na confusion zako zimekutenga na Mungu, now arise and shine. In other words, now go back to your maker. Hiyo ndiyo anasema sasa, arise and shine, now come back to the maker. Na umwambie, here I am, now cleanse me. Takasa ulimi wangu, takasa mikono yangu ambayo imetiwa unajisi. Alafu wakati inafanyika hivyo, maandiko inasema hivi, nuru ya Bwana itakuzukia, mwangaza wa Bwana itakuzukia. Unajua kuna kitu watu wa Mungu hamjui. Nuru ya Bwana ikuzukie. Mwanga wa Kristo ukuangazie wewe leo hii tu, siku moja peke yake. Do you know what that one will cause? Wakati mwanga wa Bwana utakuzukia, wale ambao wako katika ulimwengu wa dhambi, giza litawafunika. That is verse number 2. They will not partake of this great light ambayo Mungu anakupatia. They will not. They will not partake it. Sasa hii mwanga itakapokuja kwako, hawa walio katika giza hawataona. Alafu verse 3 inasema kitu ya ajabu sana.
Mataifa, all the nations and all the kings, they will come to you. Watakuja. Hey, bwana, kumeendaje? What is happening nowadays? Hey, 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 hey. Watataka kujifunza from the light, from the great things that God is doing in your life. Ikiwa hukusikia hayo, sasa wewe utasikia mambo gani leo hii? Bwana asifiwe sana. Hey, ikiwa hiyo, can you just speak to yourself, God is waiting for me? And speak by faith. Don't just speak because the pastor has said. Just make that be your word and speak it by faith. God is waiting for me.
God is waiting for
And this is my day. God is going to bless me. God is going to forgive me. God is going to heal me. God is going to restore me. God is going to make me whole again. His able hand is going to be upon me. And his ear is going to be attentive to my prayers. Because he has chosen me this day to bless my life. Now stand on your two feet. If you believe what you've just said, stand on your two feet. If you don't believe, remain seated. Wonderful. Bwana asifiwe sana. Hiyo wimbo iko hapo. Lipua. Sijui kama mtaiona. Lipua, hiyo wimbo iko hapo. Wonderful. Rose, nionyeshe.
Hallelujah.
Kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wa ishara, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Yesu.
Baba yetu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yesu, Hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni,
Bwana.